Kwa upendo wake mkuu juu ya maisha yetu, kutupatia nafasi kuwa katika uwepo wake, tunapojua kwamba kuna kazi ambayo anaifanya katika maisha yetu ya kutuandaa, si tu kwa sababu ya kuja kwake na si tu kwa sababu ya maisha ya umilele, lakini kutuandaa ili tuweze kuwa watu ambao watakuwa wa manufaa katika ufalme wake katika siku hizi zetu. Nitaomba tutazame maandiko machache siku ya leo, na nitaomba tutazame kile ambacho mtumishi wa Mungu Paulo anamwambia Timotheo katika kitabu chake cha pili kwa Timotheo sura ya pili. Tutaanza aya ya kwanza. Anasema, basi wewe mwanangu, uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu, na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo uwakabidhi watu waaminifu watakaofaa na kuwafundisha na wengine. Katika aya hiyo ya kwanza, kwa wazi kwamba ananena na huyu ambaye anamuita mwana wake, anamuita mwanangu, my son, na anamwambia aweze kuwa hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu. Paulo ananena maneno haya ama anaandika waraka huu ambao ni wake wa pili kwa Timotheo, na anamuita Timotheo katika sura ya kwanza aya ya pili, anasema Timotheo mwana wangu mpendwa. Anamtaja Timotheo kama mwana wake mpendwa. Na sasa katika sura hiyo ya pili anamuita mwanangu. Kwingineko katika kitabu chake cha kwanza kwa Timotheo, tumuona akimuita katika sura ya kwanza aya ya pili, kwa Timotheo mwanangu hasa katika imani. Nadhani versions zingine zitasema kwamba kwa Timotheo mwana wangu wa kweli katika imani, mwana wangu wa kweli. Kuna wengine wachache ambao Paulo amewaita kama wana wake. Mwingine ambaye anamnenea maneno kama yale ni Tito, na vile vile huyu ambaye alikuwa akiitwa Onesimus katika kitabu cha Philemon sura ya kwanza aya ya 10, again ananena kwamba Onesimus vile vile ni mwana wake, lakini sio wengi ambao Paulo aliweza kuwataja katika uhusiano wa aina ile. Na sasa tukirudi katika kitabu hicho cha pili cha Timotheo, katika uhusiano zile ambazo Paulo amekuwa nazo, kuna watu ambao wamefanya moyo wake ukose nguvu. There are times he has been discouraged, avunjike moyo. Na katika sura ya kwanza ananena kuhusu watu fulani kule Asia. Katika sura ya kwanza aya 15 anasema kwamba wajua habari hii ya kuwa wote walio wa Asia waliniepuka, ambao miongoni mwao wamo Figelo na Hermogene. Bwana awape rehema wale walio wa mlango wa Onesiforo, maana mara nyingi aliniburudisha, wala hakuonea haya mnyororo wangu. Hatimaye sasa anasema ya 17, mbali alipokuwapo hapa Rumi alinitafuta kwa bidii na akanipata. Bwana ampe kuona rehema machoni pa Bwana siku ile. Na jinsi alivyonihudumia Kwa mengi huko Efeso, wewe Timotheo unajua sana. Ananena kuhusu watu ambao walikuwa waaminifu kwake, na mmoja wa hawa ni huyo Onesifora. Lakini kuna wengine ambao hawakuwa waaminifu kwa Paulo, wengine wakavunja moyo wake sana, na kuna wengineo sio hawa tu. Kuna wengine ambao wanaitwa Himenas na Philetus na wengineo ambao waliumiza moyo wa Paulo sana. Lakini hata hivyo sasa anamwambia Timotheo kwamba lakini wewe mwanangu uweze kuwa na nguvu. Wewe mwanangu uweze kuwa hodari katika neema ambayo iko ndani ya Kristo Yesu. Na anamwambia kile ambacho umejikisikia kutoka kwangu miongoni mwa mashuhuda wengi, anamwambia kwamba ukabidhi mambo haya hata kwa wengine ambao watakuwa waaminifu, kwa maneno yangu watakuwa waaminifu kama wewe, na vile vile waweze kuwa na uwezo na hata wa kuwafundisha na wengine. Na katika aya 3 anasema kwamba ushiriki taabu pamoja nami kama askari mwema wa Kristo Yesu. Endure hardship, ushiriki katikati ya huduma ambayo utakuwa nayo. Anamwambia shiriki taabu pamoja nami kama askari mwema wa Yesu Kristo. Na baada ya kusema haya yote, anasema katika aya ya 20, verse 20. Tutasoma aya 20 na kuendelea kidogo. Basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya mti na vya udongo, vingine vina heshima na vingine havina. Basi ikiwa mtu atajitakasa na kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kifaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Anasema katika nyumba iliyo kuu kuna vyombo tofauti tofauti. Kuna vyombo vingine ambavyo ni vya dhahabu na fedha, lakini kuna vyombo vingine ambavyo ni vya mti, vimetengenezwa na miti, vingine vimetengenezwa na udongo, vingine ni vyombo vya heshima, vingine ni vyombo visivyo vya heshima. Anasema katika nyumba iliyo kubwa. Nyumba hiyo ambao anainenea, ambao ni nyumba kubwa, twajua haneni nyumba tu ya kawaida anapopeana mfano huu. Lakini anaposema kuhusu nyumba kubwa, kuna nyumba moja ambayo ni kubwa ambayo anainenea katika Timotheo wa kwanza sura ya 3 aya 15. Anasema hivi: lakini nikikawia, anamwambia bado Timotheo, upate kujua jinsi iwapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu, iliyo kanisa la Mungu aliye hai, gunzo na msingi wa kweli. Anasema kuna jinsi watu wanavyopasa kujiendesha kwa kile ambacho anaita nyumba ya Mungu. Tukilinganisha nyumba zetu na hata za wafalme ambao tunaweza kuwaita wafalme wakuu, ama chochote kile ambacho amekiita nyumba kubwa, hakuna iliyo kubwa kama nyumba ambao anainena kama nyumba ya Mungu, the house of the Lord. Anasema hiyo nyumba ya Mungu anaita kanisa la Mungu. Nyumba ya Mungu ni kanisa la Mungu. Na anasema Mungu aliye hai. Na kanisa hilo linapaswa kuwa gunzo na msingi wa ukweli.
Ikiwa watu wanataka kujifundisha ukweli, wanapaswa kuja katika nyumba ya Mungu wajifundishe ukweli. Ikiwa kuna mahali ambapo panapaswa kuwa na msingi, mahali ambapo msingi wa ukweli usiotikisika, inapaswa kuwa katika kanisa la Mungu. Na kanisa hilo analiita nyumba ya Mungu. Na niseme kwa sasa, nyumba hii ambayo ni nyumba kuu iko na vyombo tofauti tofauti. Vyombo vingine kama vile tumeambiwa ni vyombo vya dhahabu na fedha. Lakini vyombo vingine ni vya miti ama udongo. Vyombo vingine ni vya heshima, vingine sivyo vya heshima. Na anatuelezea kwamba kuna jinsi vyombo vyote katika nyumba hii kuu ya Mungu zinaweza kujiendesha, kwa maneno yangu, ili ziweze kuwa vyombo vya heshima, vyombo vya dhamana. Vyombo ambavyo anamalizia kusema kwamba katika 21, vyombo ambavyo ni vya heshima, ambavyo vimetengwa ama zimetakaswa, zimewekwa kuwa wakfu ama zimekuwa takatifu. Vyombo ambazo ni za maana, useful. Vyombo ambavyo viko na umuhimu kwa Bwana mkuu wa hiyo nyumba kuu. Vyombo ambavyo vinafaa kwa sababu ya kila kazi njema. Ikiwa chombo kitakuwa ni cha heshima katika nyumba ya Mungu ambayo iko na vyombo vingi, kuna jinsi chombo hicho kinapaswa kujiendesha. Ninapotazama maneno yale ama maandiko haya katika aya hiyo 20 na 21, yanionyesha kwamba tunakuja katika nyumba ya Mungu vile tulivyo, lakini jinsi ambavyo tunavyojiendesha katika nyumba ya Mungu itaamuru tutakuwa vyombo vya aina gani. Kwa sasa unaweza kuonekana kama kwamba wewe ni chombo cha mti, lakini kama jinsi unavyojitakasa na kujitenga na watu kama hawa ambao tumewatazama kama hawa Filega, Kiingereza kinasema Hermogenes. Ikiwa tutakuwa watu ambao si wa aina ile, lakini tuweze kuwa kama huyu Onesifora, wapendwa, tunaanza kubadilishwa siku baada ya siku. Tunapokuja katika hii nyumba kuu ya Mungu, ndivyo tunakuja jinsi tulivyo. Na hatuendi mara moja mbinguni. Mungu anatuacha hapa duniani atufanyie kazi fulani ikiwa tutajitoa kwake. Na siku baada ya siku, ikitegemea jinsi tunavyojitolea kwa Mungu, tunabadilishwa mpaka tuweze kuwa kile ambacho Mungu ametuita kuweza kuwa, vyombo ambavyo ni vya maana katika nyumba ya Mungu. Aya 15, Paulo anamwambia Timotheo, jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari ama kuaibika, ukitumia kwa halali neno la kweli. Anamwambia Timotheo kuna wajibu uko nao, na wajibu ule ni upi? Kujitahidi kujionyesha kuwa Umekubaliwa na Mungu. Kama mtendakazi asiye na sababu ya kuaibika. Ukilitumia neno la Mungu kwa njia halali. Tunaposoma andiko lile, sawa sawa na lingine ambao anawaambia Wafilipi sura ya 2, anawaambia Wafilipi kwamba nataka kumtuma kwenu huyu Timotheo. Na nasema mnajua jinsi ambavyo Timotheo tumehudumu pamoja naye kama mwana wangu. Kama mwana wangu tumetumika naye katika kazi ya huduma. Na nawaambia Wafilipi kwamba wengine wote wanatafuta kujifaidi wenyewe, lakini Timotheo anapomhudumia Mungu hakuwa akimhudumia Mungu kwa sababu ya faida yake mwenyewe. Ukitazama maandiko hayo na hili ambayo tunasema, anasema ukitumia kwa halali neno la kweli, ili Mungu aweze kutukuzwa kupitia huduma ulionayo. Lakini anamuonya katika aya 16, jiepushe na maneno yasiyo na maana ambayo si ya dini, kwa kuwa wataendelea zaidi katika maovu. 17, na neno lao litaenea kama donda dubu. Miongoni mwao hao wamo Himenayo na Fileto. Paulo anamwonya Timotheo ajiepushe na watu wa aina ile katika aya hiyo ya 16. Watu ambao aya 16, watu ambao maneno yao sio ya maana, ambayo yanawaelekeza katika maovu. Wanapohudumu, wanapofanya lolote lile ambalo wanalifanya, hawalifanyi katika hali ile ya kuleta uungu, kuleta hali ile ya utukufu, Mungu aweze kutukuzwa. Wanaendelea zaidi katika maovu. Wanaweza kuwa katika nyumba ya Mungu. Hawa wapendwa, sio kwamba walikuwa nje ya kanisa, walikuwa katika kanisa. Na Paulo anamuonya kwamba ajiepushe na watu kama hao ambao wanazidi sana katika maovu. Na naosema katika 17, nirudie, ujumbe wao utaenea, kwa Kiingereza like cancer, kama ugonjwa wa saratani. Unaanza kidogo, unazidi kukula mwili na kuleta uchungu na kuleta madhara. Ujumbe wao, wako na bidii ndio, lakini bidii ile si ili wamletee Mungu faida. They are seeking their own interests. Na nasema kuna watu kama huyo Himenayo na Fileto ni watu wa aina ile. Na sasa baada ya kuongea mambo yale, ama tuseme ya 18, hawa wamepotoka kabisa mbali na ukweli na wanatia imani ya watu wengine katika wasiwasi kwa kusema eti ufufuo wetu umekwisha kufika. Na baada ya kusema mambo hayo, ndipo sasa anasema katika nyumba iliyo kuu kuna vyombo tofauti tofauti. Na 21 anasema, lakini yeyote mtu akijitakasa Na kujitenga na hao, kujitenga na akina nani? Kujitenga na hawa ambao wamejichafua, hawa ambao mafundisho yao sio ya kweli, hawa ambao wanapohudumu, wanapofanya lolote lile ambalo wanalifanya, hawalifanyi kwa faida ya Mungu, hawalifanyi ili Mungu aweze kutukuzwa. Sio kama kwamba wanafanya huduma kuwavua watu kwa Yesu, lakini saa zingine hata ni kuwaleta kwao wenyewe. Anasema tukijiepusha na watu hao wa upotofu, tuweze kuwa waaminifu, tuweze kuwa watu ambao ni waaminifu katika nyumba ya Mungu. Anasema tutakuwa vyombo ambavyo, mambo manne, vyombo ambavyo ni vya heshima, vyombo ambavyo ni vitakatifu, vimetengwa. Tutakuwa vyombo ambavyo ni vinafaa kwa Bwana wa nyumba ya Mungu, ama kwa Bwana Yesu ambaye he is the head of the house. Tutakuwa vyombo ambavyo vinafaa, na vile vile tutakuwa ni vyombo ambavyo vimeandaliwa kwa sababu ya kila kazi njema. Nataka kuambieni wapendwa, Mungu anatafuta vyombo vya kutumia, na tunaweza kupatikana kama vyombo vile if we are willing. Vyombo ambavyo kila wakati viko tayari. Tunajiepusha na maovu yote. Anaposema katika aya 21, basi ikiwa mtu atajitakasa na kujitenga na hao ambao ni wapotovu, hao ambao hawana hali ile ya kudhamini Bwana wa nyumba ambaye ni Yesu, tutakuwa vyombo ambavyo ni vya heshima, vyombo ambavyo vimetakaswa, vyombo ambavyo vinamfaa Bwana. Na jambo la nne, vyombo ambavyo vimetengwa kwa sababu ya kila kazi iliyo njema. Nilimjua mpendwa mmoja, adui angefanya juu chini huyu mpendwa asiwe mbele za Mungu akiomba, lakini angejitenga aende kuomba. Kuna jambo lililonishangaza kumhusu. Angejikuta anapoomba, saa zingine inafika mahali ambapo hawezi kuomba na lugha anayoifahamu, lakini anaelewa anaombea nini. Anajikuta anaanza kuomba tu, na katika kumwomba Mungu anaanza kuona maono ya watu wakiwa hospitalini, wagonjwa. Anajikuta anaombea wagonjwa pengine wakiwa Nakuru Level 5 Hospital, anapelekwa ward, anasikia akiombea mtu pengine mtoto. Hatimaye anasikia mzigo ule umemuondoka. Anasikia ni kama anaongozwa na Roho, anaenda India kule kwa Wahindi. Anaenda mahali ambapo anaona umaskini mwingi na anabebeshwa mzigo wa Bwana, anaomba na ndimi nyingine tofauti na ile alikuwa akiombea wagonjwa. Anajikuta anaondoka pale, anaona wamishonari, yani taken chombo ambacho kiko tayari kimetakasika. Can I suggest to you, Mungu anatafuta vyombo vya aina ile. Chombo ambacho wakati mwingine ikiwa mzigo ambao Yesu ako nao mkono wa kulia wa Mungu Baba, Mahali ambapo maandiko yasema kwamba Yesu yuaishi kutufanyia maombezi mbele za Baba. Lakini hata anapotufanyia maombezi yale akiwa katika uwepo wa Bwana, maandiko yatuonyesha kwamba dunia, katika Zaburi ya 115, ili niweze kutafsiri sawa sawa, aya 16 inasema, mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Kwa hivyo mbingu ni za Mungu, lakini dunia ama nchi amewapa wana wa wanadamu. Kwa maneno mengine, tukumbuka vile Yesu alisema, akaambia wanafunzi wake, milikini mpaka niweze kuja, occupy till I come. Na Yesu vile vile akaambia wanafunzi wake kwamba kile mtafunga hapa duniani kitafungwa hata mbinguni. Akaambia vile vile wanafunzi wake kwamba lolote lile ambalo mtakubaliana hapa duniani litafanyika mbinguni. Na akasema, kwa maana mahali wawili ama watatu wamekusanyika kwa jina langu, niko mahali pale pamoja na wao. Kile tunachoruhusu hapa duniani kitaruhusiwa hata mbinguni. Na kuna mambo ikiwa tunampenda Mungu na tunaishi sawa sawa na mapenzi yake, kuna mambo tunaweza kuyakataa hapa duniani, na tukiyakataa hayatafanyika. Mahali kuko na maovu, suluhisho ndivyo litatoka mbinguni, lakini litatoka mbinguni ikiwa hapa duniani kuna mambo tutakubaliana hapa duniani. Nataka kusema hivi, Yesu ako na kilio kwa sababu ya mambo mengi hapa duniani. Ako na uwezo wa kuyafanya mambo yote, lakini ni kama kuna maamuzi ameyafanya. Hatayafanya mpaka sisi hapa duniani tuweze kuomba sawasawa na mapenzi yake yeye Yesu ambaye katika mkono wa kulia wa Mungu Baba. Na hapa duniani anataka vyombo, hasa katika kanisa lake, watu ambao watajua moyo wa Mungu. For example, moyo wake ni kwamba yeyote asipotee, lakini wote wapate uzima wa milele. That is his will. Hataki yeyote apotee, but that all may come to the saving knowledge of Jesus Christ. Lakini ili hawa watu waje kwa Yesu Kristo, Mungu ametupanda katika nyumba yake. Sisi tuliokuwa mbali na walio karibu, Mungu ametuleta kwa pamoja, tumekuja katika nyumba yake. Na tukiwa katika nyumba yake, kuna watu ambao watajitakasa, kama vile tumeonyeshwa Paulo akimwambia Timotheo. Watu ambao watakuwa vyombo vya heshima, watu ambao wametengwa ni watakatifu ama wanatafuta utakatifu, watu ambao wanaweza kutumiwa na Bwana wa nyumba yake, Bwana Yesu, watu ambao wako tayari kwa sababu ya kila tendo njema. Watajua ni mapenzi ya Mungu na majira yamefika kama wana wa Isakari. Waliojua majira ama nyakati na kile ambacho Israeli ilipaswa kufanya. Tuweze kuwa watu kama wale. Tunajua moyo wa Mungu, what the Lord wants. Na kwa sababu umejitenga, unaweza kusikia sauti ile, ukijua mapenzi ya Mungu ni haya. Mungu anataka kufanya jambo hili.
Unakuwa tayari kuchukua mzigo ule hapa duniani, na tunaomba sawasawa na kile ambacho Yesu anaomba mkono wa kulia wa Mungu Baba. Unakuwa chombo kile. And you know what will happen? Mungu anaanza kututumia. Kuna ndugu mmoja ambaye anashuhudiwa, ushuhuda wake umetolewa na mtumishi mmoja anaitwa Ralph Mahoney. Alikuwa na mzigo wa kuwashuhudia watu waokoke. Na kila siku kama angeenda, for example, kwa kinyozi, alikuwa akimtarajia Mungu amuongoze aende katika kinyozi kipi. Na kipopote anapoenda, akienda kule, sana sana si kunyolewa nywele. Hamu yake ilikuwa mtu aokoke. Na nashuhudia jinsi wakati mmoja alienda, na alikuwa accurate, anaongozwa na Bwana. Na kuna kuwa yule ambaye anamnyoa, anaanza kumshuhudia, anaokoka. Lakini kuna siku hii moja akaenda kwa kinyozi fulani, akaanza kuongea na huyo kinyozi, na moyo wake ukawa mgumu, hakuokoka. Na akatoka kule akiuliza, inawezekanaje leo sikufaulu? Lakini baadaye akaondoka katika kinyozi kile, na kukawa na jambo fulani lililotendeka. Kukawa alipokuwa katika kinyozi kile, kuna mtu mwingine alikuwa ako pale nje na ni kama anasikia mazungumzo ambayo yanaendelea. But the point I wanted to say is this. Mwisho huyo aliyekuwa katika kinyozi ambaye hakuwa akihudumiwa na huyu ni muite mwinjilisti, kwa maneno yangu, akaokoka. Na aliokoka kwa njia gani? Kwa sababu alisikia mwinjilisti akiongelesha mwingine. The point is, alikuwa ni ndugu ambaye akiondoka anaenda akiwa na utayari. Lakini kuna kile ambacho nataka kuwasilisha jioni, alasiri ya leo. Na ni jambo hili. Mungu anataka uweze kuwa chombo ambacho kimetengwa kwa sababu ya kile ambacho Mungu anataka kufanya. Na sio siku ya Jumapili, but every day. Hebu sema chombo ambacho kimetengwa. Mungu angetaka uweze kuwa chombo ambacho kinafaa Bwana wa nyumba kuu. Ni mapenzi ya Mungu uweze kuwa chombo ambacho ni cha maana katika kanisa la Yesu. A useful vessel for the master. Chombo ambacho Mungu anapotafuta chombo cha kufanya kazi ya kumletea heshima na utukufu, unakuwa ni chombo ambacho kimeandaliwa. Ni mapenzi ya Mungu uweze kuwa chombo ambacho kila wakati kiko tayari. Kuna wakati ambapo pengine unaweza kukutana na mtu katika street. Pengine mko na rafiki yako mnatembea kwa street, hatimaye ukutana na mtu, hatimaye shout akiwa na furaha, Bwana asifiwe. Alafu mwenzako anaanza kuuliza nani anaambiwa Bwana asifiwe? Kwa sababu ile mazungumzo mlikuwa mkizunguka mpaka una karibu wengine wako na shoti, anasema sana sana sana, you know, already you are embarrassed kwa sababu ya yale mambo ulikuwa ukiyafanya. Ama pengine ni hata nyumbani, pengine, ama tuseme katika biashara yako. Kuna mtu ambaye amelemewa, anatafuta ni wapi ninaweza kuenda kwa mtu aniombee. Hatimaye anaelekezwa kwa biashara Ya George. Kwa ile biashara utaenda utakuta mtu fulani ako hivi na hivi, huyo atakuombea. Hatimaye huyo ambaye anatafuta msaada akienda kwa George, na naomba isiwe hivyo, anakuta siku hiyo George ako na shida na wenzake, kuko na mabishano, maneno fulani hivi kwamba anarudi anasema huyo ikiwa wokovu ni kama wa fulani. Chombo ambacho hakiko na utayari kila wakati. Kuna watu wengi katika maandiko ambao walikuwa na wito mkuu sana wa Mungu, na mmoja ni kama Gehazi, mtumishi wa Elisha. Elisha alimtumikia Elijah kwa miaka mingi, akamtumikia kabisa, na nadhani haikuwa rahisi kumtumikia mtumishi wa Mungu Elijah. Ilikuwa ni ngumu kabisa. Elijah anamwambia Elisha, Mungu amenituma Jordani, baki hapa. Elisha anasemaje? Kama jinsi Mungu aishivyo. Hatima naenda mahali fulani, naenda Jericho, naenda mahali fulani. It's like ni kama hataki kampani ya Elisha, lakini Elisha anafanya uamuzi, nitakufuata. Na mwisho Elisha akarithi upako maradufu wa Elijah. Kuna uwezekano yule ambaye angemrithi Elisha ni Gehazi. Lakini tunaona kwamba Gehazi hakujitenga kwa makusudio ya Mungu jinsi ambavyo Elisha alikuwa amejitenga kwa makusudio ya Mungu ambao aliyaona Elijah akifanya. Mwisho Naaman akaja kutafuta msaada, akatumwa kwa Elisha. Naaman mwisho wa mambo yote akaponywa ukoma, akaenda akimsifu Mungu wa Israeli. Lakini Gehazi akaona kwamba ni nafasi ya kujitajirisha na utajiri uliokuwa umetoka kule Syria, kile ambacho bwana wake hakujinajisi nacho. Mwisho ukoma wa Naaman ukamjia Gehazi, kukosa kujitenga. Lakini tuona wengine kama Yoshua na wengineo, watu ambao si kwamba walikuwa na kibali katika miongoni mwa watu wao, lakini kulikuwa na hali ile ya kujitenga kwa sababu ya makusudio ya Mungu. Niko na ombi, na ni ombi ambalo huwa naliomba, na ni ombi langu uweze kuwa ukiliomba, kwamba Bwana, naomba unisaidie kuandaliwa kwa sababu ya kila kusudi jema. Mara nyingi tunaamka asubuhi na mama na baadhi ya maombi ambayo huwa tunaomba ni hili: Bwana, tuandae kwa sababu ya makusudio yako siku ya leo. Wakati mwingine tunamuuliza Lord, ordain divine appointments for us. Wale ambao tutakutana nao, iwe ni wale ambao Bwana tutatambua utataka tufanye nini na wao. Na ninaweza kuwashuhudia tumeuona uaminifu wa Mungu, na sio kwamba tumefika. Ninakuwa na msukumo niondoke niende mahali fulani, lakini kuna jambo linanizuia, na linaponizuia mtu anakuja, jambo linatendeka, by the time atoke ofisini anatoka na wokovu wa Yesu. Saa zingine ninajikuta nimeenda mahali fulani, like the other day I think on Friday or something. So, hatimaye nakutana na mtu, hatimaye natazama, najua huyu ni Mungu alikuwa akitaka tukutane na yeye. Lakini sio kila wakati inakuwa hivyo. Kujitenga kwa sababu ya kila kazi njema. Na wakati mwingine kujiondoa kutokana na watu wa aina hii, hawa ambao wameitwa Hymenaeus Na Philetus na watu wa aina ile ambao the interest of Christ is not uppermost in their hearts, ambao sio nia na makusudio ya Yesu ambao imewajaa. Wale ambao wana Kiingereza kinaita busy bodies, watu ambao kazi yao ni kunena mabaya ya wandugu na wadada. Na kila tunaponena mabaya, maandiko yasema kwamba do not speak evil of one another brethren, of or of anyone, tusiongee mabaya ama maovu ya watu katika hali ile. Na kila tunapojikuta tunashikamana kuongea mambo ambayo si ya kumletea Mungu sifa, things that are not praiseworthy, things that are not honorable, mambo ambayo sio ya heshima, mambo ambayo ni ya kushutumu. Kuna kile kinachotendeka, upako wa Mungu unaondoka, neema ya Mungu inaondoka. Hata tukisemezana tuje, tukutane wawili ati tuende tuombe, hatimaye unasema ndugu fulani anahitaji maombi, hatimaye mnaanza kumnena mabaya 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 mabaya. Utajikuta utaondoka kikao kile bila kuomba, na kama mtaomba, mtaomba bila neema ya Mungu. The presence of God has long departed. Na Mungu atupe kuelewa. Mtu mmoja amesema, kabla uambie watu mabaya ya mtu fulani, kwanza enda mbele za Mungu. Ukiwa na kilio cha kufanya maombezi kwa niaba yake, don't tell people about people before you tell God about people. Are you getting it? Kwa sababu ni mambo ambayo yanachafua. Tukumbuke Yesu Kristo alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Na Yesu akasema, anasema sio, watu wazima walio na afya hawahitaji daktari. Na kwa hivyo Yesu amekuja kwa sababu ya waliopotea. Na ikiwa kazi yetu itakuwa kushutumu wale ambao hawaenendi katika njia nzuri, ni kama kujiondoa kutoka kwa kazi nzuri ya kusimama katika pengo, ili tuweze kuwa vyombo vya kufanya maombezi. Paulo anawaambia Wakorintho katika kitabu cha pili sura ya 5, anasema jinsi tumepewa sio tu neno la upatanisho, lakini hata huduma ya upatanisho, kuwapatanisha watu na Mungu. Na Mungu amekuitia huduma ya aina ile. Mungu amekuleta katika nyumba yake uweze kuwa chombo cha aina ile, kufanya maombezi kwa sababu ya wale ambao wametengana na Mungu katika hali ile. Na Mungu atupe kuelewa mambo haya na tuweze kuwa wa kusimama katika mwanya. Tumepewa huduma ile, huduma ya upatanisho. Kuna mambo ambayo angemsababisha mtumishi wa Mungu Abrahamu aweze kuwa na ubaya mwingi na Sodoma na Gomora. Lakini tuona aliposikia kwamba na lazima maovu yaliyokuwa Sodoma na Gomora, ambao Mungu anasema kwamba yameongezeka. Ni kama kinaitwaje, kikombe cha ghadhabu ya Mungu kilikuwa kimejaa.
Lazima uvumi wa maovu yaliyokuwa na Sodoma na Gomora, Abrahamu aliyajua. Lakini alifanyaje? Alianza Mungu, kukiwa 50 ambao ni wenye haki, utawaangamiza pamoja na waovu? Na akafanya maombezi, akafanya maombezi. Of course ni jambo la kusikitisha kwamba Lutu hakuwa ameweza kuwa chombo cha kuhifadhi mji ule wa Sodoma. Hakuwa na uwezo ule. Lakini ni ombi letu wapendwa, na linapaswa kuwa ombi letu, tuweze kuwa vyombo ambavyo Mungu anaweza kutumia. Na katika nyumba kuu kama hii ambayo tuko ndani yake, ambayo tumeambiwa ni kanisa la Mungu, ambalo linapaswa kuwa nguzo na msingi wa ukweli, Mungu anatafuta vyombo ambavyo anaweza kutumia. Kwamba uko na utayari ule unaweza kuamshwa na Mungu usiku, kuambia kwamba kuna kazi nataka kufanya miongoni mwa vijana katika kanisa. Nataka usimame katika mwanya. Pengine kuna huduma za kiinjilisti nataka kuinua, lakini natafuta watu ambao wataniomba, watu ambao wanatanitafuta, watu, na unafanya hivyo hata kama hakuna mtu atakaye kutambua, na pengine hata ukiomba ombi na Mungu atimize, nobody will ever acknowledge. Hakuna mtu ambaye hata hautapewa mamlaka yote, hata kama ni ya uongozi, lakini ulikuwa ni chombo kilichotumiwa na Mungu. Nataka kusema kwamba mbele za Mungu hautakosa thawabu yako. Mungu ambaye anajua sirini, in eternity atasema umefanya vema, mtumishi wangu uliyekuwa mwaminifu. God is looking for that such vessels. Na ombi langu ni kwamba uweze kuwa miongoni vya vyombo vile. Nimalize kwa kusema, kushuhudia kuhusu jambo moja. Wanakumbuka mzee mmoja wa kanisa akiniambia, alikuwa mzee wa kanisa la Kianglikana kule Molo years ago, na nikaenda kumtembelea na jamii yake. I'd just gone to my fifth form in school. Na nilipomtembelea tukawa na ushirika na yeye na mke wake. Lakini kuna mambo mengi aliniambia, mengine nilisahau, of course, nilisahau kabisa. Lakini kuna jambo alisema, jinsi ambavyo watu wengine wanavyojitolea katika kanisa, mtu anakuwa mwalimu wa Sunday school. Hata alisema kuhusu mtu anakuwa mwalimu wa Sunday school, lakini nafika mahali ambapo ni kama hatambuliwi na mchungaji ama uongozi, na inafika mahali ambapo anakwazwa na mchungaji ama viongozi. Hatimaye anaacha huduma yake ya Sunday school ama huduma nyingine yote ile. Akaniuliza, ni pastor aliita mtu ama ni Mungu? Anahudumia Mungu ama anahudumia mtu? Kwamba unaweza kujiondoa kutumikia Mungu katika nyumba yake eti kwa sababu hautambuliwi. Wapendwa, hiyo ni miaka mingi. It is approaching 40 years now tangu huyo mzee, na baadaye aliondoka kwenda kuwa na Yesu a few years later.
Lakini nataka kusema jambo hilo liliacha alama moyoni mwangu. Niweze kuwa chombo ambacho kinatafuta kuwa na utayari wa kutenda kazi ya Mungu. Na sio nimpendeze mtu. Sio ili watu waniinue hata wanishukuru. Lakini kwa sababu nimeitwa na Mungu. Naomba kila mmoja wetu tuweze kuwa na nia hiyo. Tusimame. Nakumbuka neno fulani Yesu alisema katika kitabu cha Marko 13, na akawa anasema kuhusu kuja kwake, na akakupatia mfano jinsi kuja kwake kutakavyokuwa. Kasema katika sura ya 13 ya 33, kasema kwamba angalieni, kesheni, ombeni, kwa kuwa hamjui wakati ule atakapo kuwapo. Mfano wake ni kama mtu mwenye kusafiri, ameiacha nyumba yake. Tumesema nyumba ya Mungu ni kanisa lake. Ameiacha nyumba yake, amewapa watumwa wake amri na kila mtu kazi yake. Nataka kuambia ni wapendwa, wakati Mungu amekuleta katika nyumba yake, kuna kazi yako. Kwa Kiingereza anasema kwamba and to each his work, kwa kila mmoja kazi yake. Wakati Mungu amekuleta katika kanisa lake, akakupanda katika kanisa lake, kuna kazi yako. Timotheo anaambiwa katika ya 35, kesheni basi, kwa maana mjui ajapo Bwana wa nyumba, kwamba ni jioni au kwamba ni usiku wa manane, au akiwapo ni jibi au asubuhi, asije akawasili ghafla akawakuta mmelala, hata kazi yetu hatujaifanya. Every one of us has an assignment. Kazi ya huduma tumesema si ya mchungaji, mwinjilisti, mwalimu, nabii na mitume. Kazi yetu ni kuandaa watu wa Mungu kwa sababu ya kazi ya huduma. Na siku ya leo nataka kusema kwamba uko na kazi katika nyumba ya Mungu. Je, utakuwa chombo cha kufanya kazi ya heshima ama kazi isiyo heshima? Kazi ya kujenga ama ya kubomoa? Kazi ya kutia nguvu ama kushusha? Kazi ya kufanya maombezi ama kazi ya kushtumu? Is it a ministry of accusation or a ministry of intercession? Kazi ya kushtumu imefanywa vizuri kabisa na Ibilisi. Tangu zile siku za Ayubu, alikuwa akimshtaki Ayubu mbele za Mungu, mpaka siku za neno katika Ufunuo sura ya 12. Shetani ambaye ananenewa kama mshtaki wa wandugu zetu, anayewashtaki usiku na mchana. Please let's not accuse one another before God. There is one that has been doing that before you, hata kabla hujazaliwa. Kazi yetu iweze kuwa ni ya kusimama katika pengo. Sijahitimu, namwomba Mungu anisaidie. Lakini ninapokwazwa na ndugu na dada, nataka kuambieni, na hufanyika mara nyingi kwa sababu niko katika mwili. Huwa nasimama mbele za Mungu kwanza namsamehe kabisa. Hatimaye namuomba Mungu amsamehe. Huwa niko na kilio na naomba Mungu anipatie kilio zaidi, kwamba hakuna ambaye ataathirika kwa sababu ya kuniongea ama kunifanya vibaya. If anything, ni kumwombea kabisa. And that's my prayer. And I'm sharing you my heart.
Na naomba niweze kuwa chombo cha kuwaleta hata walio katika giza katika nuru ya Yesu. Hebu mtazame mwenzako, mwambie kuna kazi Mungu anataka ufanye katika nyumba yake. Kuwa nuru katika giza. Kuwa chumvi iliyo na ladha. Chumvi ya kuhifadhi. Na Mungu atusaidie. Tunakushukuru Baba wa mbinguni kwamba unatupenda na imekupendeza kutupanda katika nyumba yako. Kile ambacho neno lako limesema ni kanisa la Mungu ambalo linapaswa kuwa nguzo na msingi wa ukweli, mahali uwepo wako unakuwemo. Na Baba, naomba kwamba utusaidie kila mmoja wetu tuweze kuwa vyombo ambavyo viko na utayari wa kufanya yote kuwa vyombo vitakatifu, vyombo ambavyo vinafaa kwa Yesu Kristo kuwatumia, na vyombo ambavyo kila siku vimeandaliwa kwa sababu ya kazi yote njema. Baba, naomba utusaidie kabisa. Tusiwe vyombo vya udhalimu. Tusiwe vyombo, oh Lord, vyombo vya kupanda mbegu mbaya. Tusiwe vyombo vya kunena maovu kuwahusu wa ndugu na wadada. Naomba tuokolewe, tusiwe vyombo vya shetani, vyombo vya kushtumu, vyombo vya kulaani, lakini tuweze kuwa vyombo, ewe Bwana, vya kusimama katika pengo tukifanya maombi na maombezi, vile maandiko yanavyosema kwamba ndugu yetu akitukosea kwamba tumsamehe na hata tuweze kubeba mizigo ya mmoja na mwingine. Oh Lord, naomba utusaidie kwamba tutakuwa vyombo ambavyo unapotaka kufanya jambo ambalo ni la kuleta uzima na mabadiliko, tutakuwa vyombo ambavyo viko na utayari wa kutumiwa na wewe. Vyombo ambavyo unapotafuta watu wa kutuma, tutasema ndio Bwana, tuko hapa, tutume. Kwamba unapotuambia tufanye jambo kwa ghafla, haitakuwa ni wakati wa kufunga na kuomba. Itakuwa kwamba tayari tumeandaliwa hapo awali. Na wabariki wateule hawa. Nidhamu inayohitajika kwamba tutakuwa nayo, kupatikana tukilisoma, tukilitafakari neno lako na kulikariri na kulitangaza. Naomba neema hiyo iweze kuwa juu yetu. Naomba mioyo yetu iweze kujazwa na upendo wako kwa sababu ya wale wote unaowapenda, hata jinsi ulivyopenda ulimwengu wakati ambapo tumekuwa wenye dhambi ukamtoa mwana wako wa pekee. Naomba upendo ule uweze kueneza kupitia maisha ya kila mmoja wetu, kwamba hata wale ambao wamekuwa vyombo vya shetani katika hali zote, mpaka hata kujiharibu na madawa ya kulevya na maisha haya, ewe Bwana, that Lord utaweka upendo wako ndani ya mioyo yetu kwa sababu ya hawa, kuwanenea ukweli wako. Oh Lord, tukisimama katika mwanya na tukiwashuhudia, Mpaka waweze kuwa wana wako wa kike na wa kiume. Tukomboe kabisa, tusishindwe na maovu, lakini kwamba tutayashinda maovu na mema. Na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba,